Mheshimiwa Waziri, utaratibu huu utatuharibia ulinzi na usalama. Kuanzia leo hilo soko nalifunga. Kuanzia leo soko hilo nalifunga. Kuna umuhimu wa soko lijengwe ndani ya kambi. Ni bora mkaratibu wa Tanzania wapeleke bidhaa huko, kwa sababu si kwao, yeye sio mkimbizi, atarudi nyumbani, kuliko mkimbizi kumtoa ndani ya kambi kumleta mtaani. Hivyo nyewe muioni. Kwa hiyo harakisheni kupeleka soko kule ndani. Mtoe kibali na wanaoingia getini waingie kwa vibali kwenda kupeleka bidhaa zao. Aandikwe muda anaoingia na uandikishwe muda anaotoka. Ni control mzuri kwa raia kuingia ndani kuliko control ya mkimbizi kutoka nje na kurudi ndani ya kambi. Na kwa kuwa wale kwa sheria wanahudumiwa kwa chakula, mavazi na mahitaji mengine na matibabu na kila kitu, na taasisi husika, kuna NGO chungu nzima wamegawana majukumu pale. Hakuna sababu ya kuwatoa nje huku tukiwa tuna hali tete huku mtaani. Nyie ndio mnajua namna gani majeshi yetu yanahangaika. Na msitufikishe hapo mkatuharibia mahusiano yetu ya Tanzania na Burundi. Tanzania na Burundi ni nchi jirani, marafiki, tena ni zaidi ya urafiki, ni ndugu, kwa sababu tuko jirani. Wale ni wakimbizi, wale ni wakimbizi, wako pale kama wakimbizi. Raia wa kawaida na utaratibu wake wa kuingia. Atafika kwenye kituo, na tuna kituo Mabamba sijui. Ataandikisha, anakuja Kibondo, atatuambia anakuja na nini, atakaa siku ngapi, amekuja na nani. Tutamruhusu, hatuna shida. Kama atakuja Kibondo mjini kuja kubadilisha hali ya hewa ile ya Rumonge na hii ya Makamba na hii, ruhusa kwa utaratibu, lakini kupitia jeshi la uhamiaji. Lakini wale ni watu maalum, wako pale ni wakimbizi, wana sheria zao za ukimbizi. Mkimbizi atakiwa kuchanganyika na raia, kwanza kwa usalama wake, lakini pia kwa usalama wako mtaani. Leo pale tuna wakimbizi wanajeshi pale. Tulijaribu kuwatenga tukawapeleka kwenye gereza gani wakae kule, lakini mmefika mahali na nyie mmesema hao wamerekebika, warudi huko. Amerekebika ni wakati yeye bado ni mwanajeshi tu.